للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi watabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'di. Ikhwa wal akhawat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika kipindi chetu, kipindi tunachokipenda ambacho kimebeba unwani Albayinat, ni kipindi ambacho kinaendeshwa na idadi ya mashekhe kukusanya akili za wanawazuoni katika kuweza kufanya upekuzi wa kina katika kuiangalia Qur'anul Karim na kuivisha Qur'ani vazi la leo, vazi la usasa, ili Qur'ani isiwe kama vile ni kitabu ambacho kimepitiwa na muda kama wanavyosema baadhi ya watu. Tumeona mambo mengi hapa ambayo yote kwamba jamii ya Waislamu na sio Waislamu wanahitaji ili waweze kuishi kwa amani. Nikiwa na shekhe wangu, mashekhe karibuni sana.
Shukran, shukran.
Shukran.
Jaid. Leo tukianza kwenye kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema Surah Nisa, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yashtaruna ad-dalala wa yuriduna an tadhillu as-sabil. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab. Aya za Qur'ani zina maajabu sana na taabiri tofauti tofauti. Kuna baadhi ya aya Allah akawasema hawa utul kitab, utu alkitab, au amewaita ahlul kitab. Lakini aya Allah anasema alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab. Katika baadhi ya wakafa nzuri ambazo nimeziona katika baadhi ya ulama wanasema ilikuwa Bani Israil walivyokuwa wametukuzwa na kujaliwa katika koo lao, kuna mitume, akifa huyu anakuja huyu. Baada ya kukaribia tutasema kwamba kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaambiwa hawa utu nasiba min alkitab, kama vile ni kuonyesha kwamba ile nafasi yao waliokuwa nayo itaondoka, watakuja umma ndio utakuwa na siada na qiyada ambao ni umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ukiangalia hata katika baadhi ya wakafati ambao tumezisoma katika sura za mwanzo mwanzo huku katika sura Al-Imran, tunayakuta haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia kwamba wao wamepewa nasib min alkitab kama vile hawakupewa kitabu kizima. Na biidhnillahi taala ukiweza kuyaona hayo ndio utaona kwamba kuna maeneo makubwa. Allah aliposema alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Kisha alipozungumza kwamba wamepewa sehemu ya kitabu, Allah akasema ufalme upo kwake yeye, malikal mulk tu'til mulka man tasha. Kumbe inaonyesha hapa ilikuwa ni sehemu ya kweli, ishara za hizi aya kwamba kupewa ishara kwamba wamepewa sehemu ni dalili kwamba ni kuondokwa na sharafu ile na kuchukuliwa utukufu ule na umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Pia na kitabu chao ni nasibu min alkitabu, kwa sababu hurifa wa budil yuharifuna alkalima an ba'dhi mawadhi'i.
Naam.
Kwa hiyo sasa ina maana kilivyokuwa kitabu kimebadilika, wakawa wamefuta, hakikubaki kitabu kamili, ikawa nasiba min alkitabi, nao ni Mayahudi.
Kaleka sio chote. Mudakhala mzuri Sheikh, mashallah. Kwa leo kuingia nasib maana sio kitabu chote baada ya kubadilishwa kufanywa taarifu.
Baada kwa tena uchafu huu wameufanya wao wenyewe, lakini vile vile iktadat hikmatullahi an yakuna al-amru kadhalik, hikma ya Allah imetaka hivyo liwe hivyo, kwa sababu je, kingekuwa kamili
Naam.
Kweli
Si tatizo lingekuwa ni jini kubwa sana.
ingekuwa kubwa zaidi, ingekuwa kubwa
Sasa kimebadilika kwa sababu wao wamekiharibu kwa ajili ya kuandaliwa irhasa lilkitabi almutakamil, kwamba ni dalili kwamba ala jamii alkutub
ambao kitakuja, ambao ni muhaimina ala sairi alkutub, ambao itakuwa kimekusanya yote yale.
kimetawala,
Asante
yani ni kama vile mgandi.
Sheikh, lakini kuna ndugu yako, kuna ndugu yangu mtazamaji, lugha ngumu hii kidogo.
Nitawaambia mgandi ni mti mmoja, hata mbuyu unaanza kuota pale, alafu mbuyu unafinikwa. Mti huu yuhaimin, yani unatawala, unatoka ule mgandi unaopendwa na wale maninga na ambao ni ndege.
Aya.
Sasa kitabu hiki kimekuja kikafinika,
Naam.
Funika
kikakusanya, kimepiga buba kama wanavyosema. Sasa kwa kuwa chataka kifinike, lazima kile kiharibike,
Ahsante.
na
Wallahu a'lam bi'a'daikum wakafa billahi waliyan wakafa billahi nasira. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja,
nukta moja Sheikh nani, kabla ya kuendelea, lakini kuna haja kubwa ya kueleza Mayahudi kama Mayahudi
naam,
kwamba si watu wazuri.
kwamba si watu wa kawaida, kwa sababu
Tupe
huko mbele tutakuja kuona mambo mengi yanahusiana na Mayahudi. Lakini hapa Mwenyezi Mungu amesema amewapa nasiban, fungu au hadhi ya kuelewa maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema nini. Lakini madha, kitu gani walichofanya wao? Walibadilisha na neno yashtarun aliyotumia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, yashtaruna dhalala. Yani unapotumia neno yashtari ambalo asili yake ni kununua kitu kizuri upate manufaa, lakini wao yashtaruna dhalala, wanaununua upotevu.
kama unaita upate manufaa,
Sehemu ya wema, jambo zuri, wanaweka ovu wao, tena wanaliendea kwa mbio.
wayuriduna an tadillu sabil,
na pia wayuriduna an tadhillu sabil wadda,
Wayuridu an tadhilu sabila. Sasa hakuna, yani kuna haja kubwa ya kuelezea kwamba Mayahudi wale waovu, kwa sababu wapo Mayahudi ambao waliosilimu, ambao waliotii amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni wema,
kama kina Abdullah ibn Salam yao.
ambao ni wachache
ambao ni wachache, lakini wale waovu ndio wanaoisumbua dunia tokea wakati huo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kabla yake, kwa sababu walipopewa Taurati ndio wamebadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni tabia mbaya,
na ni ahlul ghadr wal khiyana, udanganyifu na kwenda kinyume.
aiwa, udanganyifu kwenda khiana. Maana mpaka unafikia kitabu cha Allah kinasema hivi, wewe unabadilisha, unaweka mafundisho yako, si jambo la kawaida.
Na pia yani Sheikh, mimi katika mudakhala hapa kwamba Mayahudi ni aqbahul umam, kwa sababu tulivyoona muwazana baina ya Manasara na Mayahudi, wakaonekana Manasara wana afadhali katika kuweka ule muwazana katika kuamiliana, kwamba utawakuta ambao wana aqrabu nas
Aqraba nas
Latajidanna ashadda nnasi
adawatan
adawatan
adawatan lilladhina amanu alladhina
alladhina qalu
alladhina qalu alyahuda wannas walladhina
alyahuda walladhina ashraku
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 walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna
tajidanna aqrabahum mawaddatan alladhina qalu inna nasara
inna nasara.
nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli
qissisina wa ruhban wa annahum la yastakbirun. Naam,
Tara ayunahum tafidhu min ad-dam.
tara a'yunahum tafidhu min ad-dami mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin.
min alhaq. Naam, faktubna ma'a shahidin
Sasa tukirudi kule kwenye uadui wa Kiyahudi au mambo yanayofanya Mayahudi, ndio mambo mfano wake hayo yanafanywa na baadhi ya Waislamu hii leo.
yashtaruna dhalala wa yuriduna an tadhillu sabil.
Yashtaruna dhalala, wanafikia kubadilisha mafundisho sahihi ya Qur'an.
Hadu basi
Hawabadilishi maandishi ya Qur'an, maanake hao walifikia kubadilisha maandishi ya Taurati, wakaweka maandishi, wakaweka maneno yao yanayomaanisha kile wanachokitaka. Sasa hivi kitabu cha Allah kimelindwa, lakini watu wanaingiza yao, wakasema hadha min indillah wama huwa min indillah. Wanasema haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati si mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna mukarana hapa, kuna kuianisha hali ya kulinganisha hali ya Mayahudi walivyokuwa wanafanya kwenye maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hali ya Waislamu hivi sasa, ambao wanabadilisha mafundisho sahihi ya Uislamu kuweka mafundisho yao ambayo sio ya Uislamu.
Ni kama nimedhurikiwa na munasaba mwingine katika hizi aya kwamba walipotajiwa pia watu kuhusu ibada ya sala na mengineyo, alafu wakatajwa na hawa. Bimaana kama nyinyi mtaacha haya mafunzo, basi mtaangukia katika hawa watu ambao yashtaruna dhalala wa yuriduna an tadhilu sabil, kisha Allah sema wallahu a'lam bi'adaikum. Bimaana haya mabadiliko haya katika mfumo mmeletewa, na mwanadamu anapokataa mfumo wa Mwenyezi Mungu basi lazima atafuata kitabu kingine. Na hii kwenye Qur'ani imeonekana maeneo mbalimbali.
Au ataabudu matashi yake.
Naam. Ndio huo mfumo mwingine atakaofuata. Kwa hiyo Allah akasema wallahu a'lam bi'a'daikum, Allah anawatambua zaidi maadui zenu.
Sasa.
Na hawa ni waliyafanya mengi, walikuja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu pale, wakaja wakakaa Madina kabla mtume haja hama. Wanasoma, wanajua habari ya mtume wa mwisho ataishi wapi. Wakaja wakakaa pale wakitegemea kwamba atakuwa ni katika wao.
Ai muhajaru nabii sallallahu alaihi wasallam, mahala ambapo atahama mtume sallallahu.
Na ni watu wenye kupangilia mipango yao kwa siri sana.
Tena wana masafa ya mbali. Hizo mimi napenda pia nukta Sheikh Ali amenikumbusha.
Na
Hizi aya tunapowasoma, tunawasoma katika janibi salbi, lakini kuna janibi ijabi ya kimaisha ya kidunia. Wana mipango ambayo ya miaka ya muda mrefu. Sababu kama hili jambo la kwenda kumsubiria mtume wa Mwenyezi Mungu, yalikusanyika makabila mbalimbali, Banu Qainuqa, Banu Nadhir, Banu Quraidha, Mayahudi wa
Kwa kifupi, hawakati tamaa katika ufuatiliaji wa mambo yao kuliko sisi sasa hivi. Kitabu chetu kiko hai na ndio cha kutawala, lakini twasema haiwezekani.
Naam.
Wao katika wanaoyaweka wao wanajua inawezekana.
Hata pia katika mambo ya maajabu shekhe, katika ile walipoambiwa kwamba kikiwa siku ya kiyama au ikiwa karibu na kiyama, ikitokea mapigano baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwamba Yahudi atakuja kujificha kwenye jiwe au kwenye mti, utasema ya Abdullah ya Muslim wa rai Yahudi ta'al faqtul illa al-gharqad. Kwa leo mti wameona kwamba hivi ndio wameanza kuupanda, yani khutta ya miaka
Na mimi nasikia na Sheikh, afwan Sheikh Gahtani, tunaye Sheikh Ali hapa. Hii mti huu gharqad, Kiswahili safi hasa tuite vipi? Maanake tunautaja mpaka wakati mwingine tunasema tusipande kwenye majumba yetu, ndo tunawasaidia.
Ni mwashoki, ni huu mwashoki, lakini kwao una miba, huu kwetu hauna miba.
Ha?
Mwashuki.
Si miti mirefu hii.
Sheikh, inshallah tutarudi hapo, muhimu sana baada ya mapumziko mafupi. Ndugu yangu mtazamaji, tupo katika Mwashoki hapa na Sheikh Ali Zuberi. Baada ya mapumziko mafupi tutakuja kuendelea namna gani hawa watu wanavyopangilia mambo yao na kuweza kufaulu. Tusubirie kwa muda mdogo, tutarudi. Wa barakallahu fikum wassalamu.
للهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
للهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujadada wahayika bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ni mara yako ya kwanza unafungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat ambacho kimebebwa na idadi ya mashekhe hapa, Sheikh Ali bin Zubair pamoja na Ali Nasr. Shekhe, ulikuwa ukizungumzia nukta ya Mayahudi pamoja na mabaya ambayo tumeyataja, kutaka kuwaua mitume. Unajua Mayahudi na mambo mengi sana, kukataa vitabu, kitabu kinaletwa mpaka wanatarishwa Tur, wanaambiwa sema maneno wanabadilisha, wanaletwa maana nasalu wasema hatuli chakula kimoja, ili mradi matukio mbalimbali. Lakini mwisho wa yote pia wana baadhi ya niqatul quwa, yani zile vitu ambavyo ni vizuri, kama Sheikh ambao umeitaja pamoja na Sheikh wangu Ali Nasr, mpangilio wa mbali, istishrafu ya mustakbal wa 5 sanawat, 10 sanawat, ule mtazamo wa mbali mkubwa.
Miati sana, miati sana, sio miaka 5.
Asante. Na mpaka wao wenyewe sasa hivi wale vijana wa Filistini wakiwafanya hivi wanawaambia tumeshasoma kwamba sio nyinyi. Unaona? Kwa leo wana utaalamu wa kuweza kutambua, wanayasoma mengi. Na kuna mmoja katika mzungumzaji katika vyombo vya habari, sijui amesoma sheria, yani inakuwa ni hodari mno, wanamtumia katika. Ala kulli hal, Sheikh, unasema kwamba huu mti ambao unaitwa gharqad, kwamba huu ni mti ambao unaitwa
Huko mti huu wameuleta wao, watu wamepanda sana, wengine baada ya kuwaeleza wameikata hii miashoki.
miashoki.
Na miashoki wanasema watu wamefanya tajruba, mtu amekwenda ule mwashoko umezama na majani, akajificha, akakaa chini ya mti, alafu akatia kichwa chake ndani, na ni mwanajeshi katika baadhi ya sehemu. Basi watu wamepita hapa hamuoni.
Oh. Subhanallah.
Sasa watu wameletewa miti ambayo kuhifadhi mazingira, lakini hawajui kumbe wana miti ya matunda wangeweza kuweka milimau nini migomba wakapata vivuli, lakini miti inatoka kwao.
Subhanallah.
Nasallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Na wanaipanda kwa nini?
Sheikh hapa
Wanasema Myahudi ataenea dunia nzima. Sasa vile akipigwa na Muislamu atajificha kwenye mti ule.
Basi kuna haja tuweze kuikata katika majumba yetu, katika misikiti.
Watu sasa hivi imani zao ni mbovu. Ama shekhe watudanganya, hawana lolote hao. Hawatuambia tukate hii miti, maanake kila anachokifanya Myahudi na mzungu basi ndio bora kuliko kinachoelezwa ndani ya Qur'an.
Bali wakati mwingine kitu kishakuwa na nembo ya kwao tu basi kinatosha kwamba ni kitu kizuri. Wallahu a'lam bi a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Naam. Min alladhina hadu yuharrifuna alkalima an mawadhi'ihi wa yaquluna samina wa asayna.
Hawa ndio utu nasiba.
Naam. Wapi hebu tu kuna ndugu yetu.
Yani pale aliposema kwamba alam tara ila alladhina utu nasiba min alkitabi, ametaja auswafu, lakini bayani yake min alladhina hadu, hao waliopewa nini nasiba min alkitabi ni katika wale ambao wamepotea njia.
Ina
Hada yahudu haid wahudan wa haidan, yani wale ambao walipotea njia miongoni mwa Mayahudi.
Naam. Naam.
Ndo hao ndio katika kazi wanazozifanya hizo, kwamba wanabadilisha maneno ya haki kuyatoa kuyapeleka sio mahala pake.
Yuharifuna alkalima. Zipi? Wayaquluna samina wa asaina. Sheikh, hebu tumpe.
Naam, mbele ya Mtume wanasema tumesikia, lakini kumbe wale wako kinyume na hapo. Na ndio hali ambayo tunapambana nayo sasa hivi. Ukiona watu wamefeli, na hasa Waislamu tulionao sasa hivi, unakwenda naye hatua 10 mbele, kumbe yuko nyuma yako hatua 100, hayuko na wewe.
Ndio.
Yani hizi tabia za Kiyahudi nyingi watu wameziiga bila kujielewa, halafu wanalalamika, na ndio maana wameparaganyika, hawako katika moyo mmoja tena katika sekta zote, mpaka wamebakia watu wanalaumu kwamba mashekhe wenyewe hawaungani kwa sababu bado tunatetea falsafa za watu wengine, hatukitetei kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo sisi pia tumebadilika na tumebadilisha maadili kufuatana na hiki kitabu
Naam.
kwa kuwatii hao.
Shekhe, tumalizie hii aya tafsiri. Wayaquluna samina wa asaina wasma ghaira musma'in wara'ina layyan bi alsinatihim.
Yani wanaambiana wasma, sikiliza, lakini hawasikilizi. Wayaqulu ra'ina, yani ewe mjinga wetu,
Wala musma'in wara'ina layyan bi alsinatihim,
Subhanallah.
yani kwa kupotosha.
kupondosha.
Na ndio maana Allah akawakataza Waislamu ilivyokuwa neno ra'ina kwa Mayahudi lina maana ni upumbavu, sio kwamba tuangalie, kwa sababu muraa manake ni kuangalia mtu akapunguzia kitu, au sivyo?
Kuangalia.
Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina waqulu ndhurna
Wakulu nduru.
Wasma'u.
wasma'u. Usione, usiseme neno hili, kwa sababu neno hili kwa Mayahudi lina maana mbaya.
Naam.
Wanalitumia neno ra'ina. Kwa nini wanalitumia? Kwa sababu ya kupotosha. Kulai manake ni kupindisha
Atana fi din.
Kwa
na kuitia ila dini.
hiyo Sheikh, hapo katika nukta hiyo kuna hiyo nukta ba.
Sheikh Ali, afu hebu tumalize hii aya tafsiri, afu ndio tukuja kumshira hapo aliposema walau annahum qalu samina wa ata'na wasma wanzurna lakana khayran lahum wa aqwam walakin la'anahumullahu bikufrihim fala yu'minuna illa qalila.
Aiwa, wasiseme waraina.
Hebu tumalize hii aya alafu ndio tuanze kuingia kwenye bahari ya dondoo.
Sawa sawa sawa.
Sheikh Ali, hebu nikupe nafasi yako Sheikh Ali Nasr.
Naam.
Walau annahum qalu samina wa ata'na.
Walau annahum qalu sami'na. Sasa huu ndo mbadala ambao anaotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu baada ya kukatazwa haya maneno ambayo maneno haya walikuwa wakiyasema Mayahudi wakimkebehi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimfanyia hadaa, kwa sababu unajua kuna maneno ukiyatamka kwa aina ya utamshi fulani, neno hilo hilo, lakini ukitamka kwa kupindisha mdomo kidogo au kulegeza mdomo au ulimi kuchezeshezesha, inakuja kwa maana nyingine.
Hata wakati mwingine malamihi ya wajhi pia.
Hata uso unavyomwangalia mtu, kwa sababu ufikiria neno assalamu alaikum, wao walikuwa wanalisemaje wakimwona Mtume?
Sawa.
Wanasema assalamu alaikum, assalamu alaikum. Unaona? Sasa sam maana yake ni kifo, sam alaika. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, mkitolewa salamu kama hizo, nyinyi semeni wa alaikum. Unaona?
Wa idha jauka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah.
Wa idha jauka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah.
Na pia katika lugha za maadui huwa wanatumia tungo tata. Tungo tata ni neno moja lina maana mbili, kama tauria. Karibu sio muradi, lakini ya mbali ndio muradi na ndio alikusudia.
Kweli.
Sasa raina mtungo tata kwetu sisi ni undhurna, lakini kwa wao ina maana nyingine. Sasa ilivyokuwa yachukua maana mbili, moja nzuri moja mbaya, na wale ni watu waovu, ndio Allah akatubadilishia. Lau kama wao wangesema samina wa atana,
Wasma wanzurna lakana khairan.
wasma wandhurna, sio wasma ghaira musma, sikiliza, halafu wandhurna, wakatumia neno wandhurna, lakana
Kana khairan.
Khairan lahum wa aqwam walakin la'anahumullahu bikufri, lakini Allah
khairan lahum. Na kwa yale wanaoyafanya ni kwa sababu Allah amewalani,
amewalani, fala yu'minuna illa qalila.
hawezi kuamini isipokuwa wachache.
Shekhe, aya inafuata alladhina utul kitab. Angalia huku utu nasibu alkitab, ya ayyuha alladhina utul kitab aminu bima nazalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanarudda ala adbariha au nal'anahum kama la'anna ashab as-sabti wa kana amru Allahi maf'ula. Hizi aya zina alaka kubwa na muda usio kutukimbia.
Hawa wamehifadhi kitabu, hawa kina Abdussalami, kina nani,
Hawa wamepewa kitabu, utul kitab.
Kaabul ahbar.
Ka'b al-Ahbari,
Kwa leo ndio wanakabidi waambiwe kwamba nyinyi
lakini wale waovu wamewa nasiba min alkitab, kwa sababu wao wamebadilisha na hawataki haki.
wa utu nasiba min alkitab.
Sah sah.
Aminu bima nazalna musaddiqan lima ma'akum.
Na
Na kweli inaonekana kwamba kile kitabu bado kipo katika usawa, sababu myaamini yale ambayo tumeyateremsha yanasadikisha yale mliokuwa nayo. Min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha, unaona, kabla ya kunatmisa wujuha.
Ala ibariha. Subhanallah. Subhanallah. Kufuta sura zao.
futa sura zao,
Na sio mimi nasema pia katika tafsiri ambayo ni kubadilisha sura.
kuwafuta.
Yani kuna tafsiri ambayo inaonyesha kwamba huku mbele kuna badilisha, kuna badilikwa, kuna badilika, kuna kuwa nyuma na nyuma kuna kuwa mbele. Yani hapa kwenye uso tu kifua kinakuwa hivyo hivyo, Lakini hapa macho yamewekwa huko, pua imewekwa huko, mdomo umewekwa huko,
Mimi shekhe
Lakini tamsi pia ni sura kubadilishwa.
badilisho.
kuingia kukua katika sura nyingine.
Qiradata wal khanazir almaskh.
Je, katika upande wa kiimani hii yanikumbusha ile hadithi ambayo imekuja katika Sahih Muslim, amma yakhsha ahadukum idha rafa'a rasahu qabla al-imam an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar, au kwa hiyo imeonekana kwamba uasi unabadilisha malamihi ya mtu, sura yake, muonekano wake unabadilika.
Naam. Rahsa khimari no.
Yani wakati mwingine mpaka nakumbuka kuna baadhi ya mja mwema mmoja kwa akitazama kwenye kioo akikuta ile uso umebadilika kwa sababu ya maskini madhurufu au maskini maradhi ya nini, asema haya yote hukuwa hivi, we ni uchafu tu, madhambi yanayokufanya hivi. Kwa hiyo hata ukimkuta mtu anafanya uchafu, kama vile kuna baadhi ya maasi ya mtu anayofanya, muda mdogo tu amsahau, wewe ndio fulani, wallahi yani, kwa sababu ya vitu fulani anavyovitumia unakuta kwamba Allah subhanahu amemchukia mpaka akambadilisha sura. Na ili katika umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekingwa kugeuzwa wanyama, lakini kugeuzwa sura zao mpaka wewe ni mtoto fulani.
Alhamdulillah.
Na kweli tunao wengi sana, wengi wamebadilika mpaka unawaogopa. Mimi nakumbuka katika baadhi ya tembea tembea yangu nilikumbana na bwana mmoja katika jiji la Dar es Salaam, nilimwangalia mara hii moja tu, nikasema nikimwangalia tena atanipiga. Naona. Kwa hiyo
Na ili kwenye aya hii tukirudi, aya hii iliwatisha sana wale ambao wenye imani kweli, ambao Sheikh amesema hapa, hawa sasa wamekubali maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kina Kaabul Ahbar na Abdullah ibn Salam.
Abdullah ibn Salam ya
Abdullah ibn Salam alisilimu kwa sababu ya aya hizi zilizoteremka, akahofia kwamba hii ni kitisho kimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, chaweza kikatokea, kikitokea itakuwaje?
laana tena Na alikuwa si mtaalamu, anaogopa na au nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt.
Huoni kwamba tamsi ni kubadilisha sura. Wale wa sabato ambayo ni ayyam sabti. Sabti maana yake ni siku ya kupumzika. Waja'alna al-laila libasa waja'alna naumakum
Subata.
Subat.
Subata.
subata, maana yake ni starehe, ni mapumziko. Sasa yauma sabtihim shur'an, ikawa ile siku ya mapumziko wanyama wanakuja kwa makundi.
Ndio.
Samaki.
Samaki yani wale samaki. Sasa tusije tukawalani kama watu wale. Wakana amrullahi
Maf'ula.
haliachi kuwa jambo la Allah lenye kufanyika tu. Wakati wa kuwa mmemuudhi Allah hamkumkubali.
Sheikh, inshallah tuishie hapa kwenye kipindi chetu biidhnillah taala, tutakutana katika siku nyingine kuja kukutana na mtazamaji wetu. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu ambacho kinazungumzia akhlaqi za Mayahudi, na tumefanya insafu kutaja mpaka baadhi ya mazuri yao waliokuwa nao ya kidunia, lakini wamefeli katika upande wa mambo ya kiakhira na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma
Na kuomba usikose vipindi vyako hivi. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum wa liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.